Bila wao sisi hatuwezi kufanya chochote.
Yaani ubaguzi unakuja ni pale ambapo mtu munaishi.
Nipo huku Zanzibar nafanya shughuli zangu.
Naweza nikasema ni watu tu wasiojielewa. Sijawahi kuona kitendo cha ubaguzi wa aina yoyote ile.
Na kukawa na ushahidi maalum kwamba huyu amenibagua, basi hatua sahihi ichukuliwe kwa huyo mtu.
Kufuatia mijadala inayoendelea katika mitandao ya kijamii ya baadhi ya Watanzania bara kudai kuwa Zanzibar kuna ubaguzi. Kufuatia mijadala hiyo, Mshindo TV tumeweza kuzungumza na baadhi ya Watanzania bara ambao wameishi Zanzibar kwa miaka mingi ili kuweza kufahamu na kujua, je, kwa upande wao swala la ubaguzi limewahi kuwatokea, na je, kama limewahi kuwatokea, maoni yao ni yepi kwa serikali lakini na jamii kwa ujumla juu ya kutokomeza mbali vitendo vya ubaguzi, na je, kama hawakuwahi kukutana na masuala ya ubaguzi, maoni yao ni yepi kwa watu wanaotoa taarifa za ubaguzi hapa visiwani Zanzibar? Na hapa baadhi ya Watanzania bara hao wanaeleza.
Kwa muda wote niloishi hapa sijaona jambo lolote lile la kubaguliwa au kwamba Mtanzania bara kabaguliwa, umeona. Lakini hii ni mitazamo tofauti kutokana na watu wanaotaka kuleta chuki na mtafaruku katika jamii, umeona. Kwa sababu ukiangalia muungano una faida kubwa. Mimi kama mimi hapa ni Mtanzania bara, nipo huku Zanzibar nafanya shughuli zangu, nafanya mishemishe zangu bila shida yoyote, na hata kule Tanzania bara pia kuna Wazanzibari ambao wapo kule na wanaishi kwa amani bila shida. Sasa swala hili mimi nipende kuishauri serikali kwa sababu kuna muda kuna vitu vinataka kuingiza serikali katika mtego. Pale wanapoona kwamba baadhi ya viongozi wanasimama kuongelea masuala haya, kama kuna kiongozi mmoja nilisikia alisema kwamba Watanzania bara sijui wakienda hospitali na kwa vipi wasitibiwe au vipi. Kwa hiyo mimi nipende kushauri serikali na jamii kwa ujumla. Nianze na serikali kwanza kwa sababu ndo muhimili mkuu wa hili swala na ndo naweza kustopisha kwa haraka na isije kuleta madhara. Serikali kama serikali, viongozi, mimi niwaombe viongozi wetu wakae mbali kabisa na swala hili hapa la huu mgongano. Yaani viongozi waweze kukubaliana, waweze kusimamia muungano kwa sababu muungano umeanzishwa na viongozi wetu wakuu, kwa hiyo waliungana. Kwa hiyo viongozi wa sasa hivi pia niendelee kuwashauri wazidi kuungana na kushikamana ili swala hili lisiweze kuwepo. Na hata sisi wa Tanzania raia tuishi kwa amani, tupendane. Vitu kama hivi hapa sio sawa kwa sababu vinaleta uvunjifu wa amani.
Madai haya si ya kweli kabisa, si ya kweli. Nimekuja Zanzibar mara nyingi, nimekaa Zanzibar pia kwa muda mrefu na sijawahi kuona kitendo cha ubaguzi wa aina yoyote ile. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni uvumi na pengine nahisi naweza nikasema ni watu tu wasiojielewa wanaotoa kauli kama zile. Mimi naamini Wazanzibari ni watu wakarimu sana, ni watu ambao hawana shida, hawana changamoto yoyote ile. Kila mmoja huku tunafanya kazi zetu, tunafanya matembezi yetu kwa amani, bila wasiwasi wa aina yoyote, bila ubaguzi wa aina yoyote ule, tubaguliwi kwa lolote. Bara mimi cha kuambia waache mara moja huo uchochezi, sio mzuri, kwani unavuruga muungano wetu, unavuruga upendo wetu baina ya watu wa Zanzibar na wa watu wanaoishi Tanzania bara. Kwa kweli waache kabisa uvumi kama ule, sio mzuri. Na pengine nahisi sababu nyingine inawezekana pelekea pengine labda kwa sababu bara watu wengi wa bara wanakuwa sio Waislamu, alafu huku Zanzibar watu wengi ni Waislamu. Sasa pengine sometime unahisi inawezekana wakawa wanajenga ile chuki bana. Sasa waache pia udini, waache udini, sisi wote ni wamoja, kila mmoja hazuilii kuabudu anavyopenda mwenyewe. Ukiwa ni Mkristo sio sababu ya wewe kumfanya umchukie Muislamu, ukiwa Muislamu sio sababu ya wewe kumchukia Mkristo. Kama unaona kuna haja pengine ya wewe kumlingania mwenzako, aidha kama wewe ni Mkristo ama wewe ni Muislamu, mfikishie ujumbe. Sisi wote ni binadamu, sisi wote ni wamoja. Umeona, ukiona mwenzako kakosea hili, usilichukue kosa lake kama kwamba huyu ni Mzanzibari. Elewa kama huyu ni Mtanzania mwenzangu, huyu ni binadamu mwenzangu, kuna hili alijaenda sawa, nenda umueleweshe. Umeona? Kwa sababu watu kila mmoja ana akili yake tofauti. Sio vizuri kubaguana kwa kwamba mtu kafanya kosa hili. Kwa hiyo tunaweza kusema kwani Kafanya kitu fulani, aidha Mtanzania kakuta sehemu anapigana, umeona? Mfano natoa mfano, kakuta sehemu ni Mtanzania anapigana, Mtanzania bara anapigana, basi mtu akachukua ile reaction ya kupigana akasema, ah bana, Watanzania bara wanakuwa na tabia ya kupigana. Hiyo ni tabia ya mtu binafsi tu, yani zile ni tabia za mtu binafsi. Kwa hiyo tabia yako wewe, ukiona mwenzako haujaridhishwa na tabia ya mwenzako bana, muelekeze bana, ndugu yangu, tunaenda hivi na hivi, ndio binadamu. Umeona, sisi tunaishi kila, hamna mtu aliyekamilika, wote tuna makosa. Ukiona mwenzako hayuko sawa, muelekeze, wote twende vizuri.
Kwa mimi toka niishi hapa Zanzibar bado sijaona ubaguzi kwa binafsi yangu mimi, lakini kwa wengine nasikia sikia kwamba kuna ubaguzi, lakini kwa mimi hapa bado sijaona ubaguzi. Ninausikia ubaguzi wa mitandaoni, so kuna comment mtandaoni labda inazungumzia kitu chochote, ai comment mbongo utasikia tulia kichogo, tunataka nchi yetu. Yani ni kama hivyo ndio mnavyo. Watu kama hao mimi nawashauri waamke kiakili, kwa sababu sipende nikwambie siri moja ambayo huijui bro, kwamba yule ambaye mtu anabagua Mzanzibari anabagua Mbongo au Mbongo ambaye anabagua Mzanzibari, ni hakika kwamba Mzanzibari hajawahi kwenda Bongo, kwa sababu kama Mzanzibari ametoka hapa akaenda kuishi Bongo ataona kawaida tu, na Mbongo akitoka huko kuja kuishi hapa atachukulia ni kawaida tu, hatochukulia kama ni ubaguzi. Yaani ubaguzi unakuja ni pale ambapo mtu munaishi sehemu ambayo hujawahi kufika, lakini at least kwamba yule mtu ambaye anabagua mtu wa huku akaenda ukagua ataona mbona kawaida. Kikubwa ni kwamba tushikamane, sote ni wamoja, sote bado tunajenga taifa moja.
Kwa miaka niliyoishi miaka 2, sijawahi kubaguliwa na mtu yoyote. Mimi naiambia serikali kwa ujumla, viongozi wote wa serikali, wao sisi ndo tunaowaangalia. Bila wao sisi hatuwezi kufanya chochote, tunawategemea wao. Iwapo kama wenyewe wataona kitu chochote ambacho kinaleta mtofaruko katika hii nchi kwa sababu ya kututenganisha, inabidi wenyewe ndio wasimame.
Kwa muda ambao mimi niliokaa hapa, maana nina miaka kama 5 hivi nipo hapa kwenye kisiwa hichi, na ubaguzi kwa wa moja kwa moja kwa upande wangu, maana lazima nijizungumzie mimi mwenyewe. Kwa upande wangu pengine ambao ninaokutana nao wa matamshi, maana Wazanzibari wengi wanapenda kutumia lugha ambayo bwana, mimi mzaliwa, mimi mzawa, huwezi kufanya lolote, umetoka tu kutoka huko umekuja, tunaona. Kwa hiyo mimi ile moja kwa moja kwangu mimi natafsiri kwa wamenibagua. Yani ni hivyo. Ubaguzi nakutana nao ndo kwa hali hiyo, lakini kwa staili nyingine bado sijakutana nao. Ninachoiambia serikali iwe tu na msimamo, kwa sababu hili swala ni la muungano, na kama haitakuwa makini ndio inawezekana likasababisha mtafaruku. Na vile vile iwe yenye kuchukua hatua iwapo pengine mtu akapatikana na tuhuma hizi ya kumbagua mwenziwe na kukawa na ushahidi maalum kwamba huyu amenibagua, basi hatua sahihi ichukuliwe kwa huyo mtu.
Na hao ndio baadhi ya Watanzania bara ambao wameishi Zanzibar kwa muda miaka mingi sana, huku ombi lao wakiomba serikali na jamii kwa ujumla kuweza kutokomeza mbali masuala ya ubaguzi yasiendelee kujitokeza na yasitokee kabisa, kwani Wazanzibari ni Watanzania na Watanzania ni Wazanzibari. Langu jina ni Hassan Saidi wa Mshindo TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.